Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that we are enriched by the great teaching of the Church as we continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of his Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la mizabibu, shamba la Bwana, shamba la mizabibu.
Well, Ave Maria, power to you. Karibuni nyote tuweze kuelewa mengi kuhusiana na maswala ya kiimani. Hujambo padre?
Sijambo Bwana Subani, sijambo.
Naam, sijambo.
Asante sana. Wasikilizaji hawajambo popote pale mnasikia, pale mnafuatilia, hasa katika mtandao yetu, yani katika redio yetu 107.3 FM, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, on our Facebook live page, na wale ambao kwa sasa wanatumia the app ya Radio Maria app, popote pale msikia, mtufuatilia katika ncha zote za ulimwengu, hamjambo. Wema wa Mungu uwe nanyi. Ni furaha yangu kila wakati tunapokusanyika hapo, wakati mwingine tunazidi kuimarishana katika imani. Maana ni katika yale maswali ambao tuulizana, basi hata mimi kama mwalimu wa dini nazidi basi kufanya utafiti na kufuatilia imani yangu. Hivyo basi niweze kuelewa kwa fikra na tafakari, hivyo basi yaweze kuingia moyoni mwangu, imani yangu zidi kuimarika. Hivyo basi niwakumbushe tena, twafaana, twafurahia kuwa nanyi na nyie ni baraka kwetu. Iwe ni hivyo hivyo, na tuzidi kukumbushana kama vile tulivyosema tulipokuwa tunasherehekea kumbukumbu yetu ya 4 kwamba elezea rafiki kuhusu Radio Maria. Tuwe wengi, yoyote ya umoja izidi kuongezeka katika redio ya mama. Kwa hivyo siku nyingine njema tunakusanyika hapa ama tunakutana hapa tuweze basi kujibu baadhi ya maswali ambayo tuliweza kuyauliza, lakini kabla ya kuanza hayo maswali moja kwa moja basi tujitoe mbele ya Mungu Mwenyezi na tukikaribisha Roho wake Mtakatifu atuelekeze kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Mwenyezi, kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo umetushirikisha mpango wako wa kuumba ulimwengu, lakini kwa sisi wanadamu kuzidi kuendeleza, tunapo kila mmoja wetu kuitikia wito wake na kwa uelekezi wako kuzidi kufanikisha ule mpangilio wako. Na sisi ambao tumekusanyika hapa leo katika mtandao huu, katika redio hii, ndiyo huu wema uzidi kutuongoza na kutuimarisha tunapozidi kufaana katika imani yetu Kanisa Katoliki. Uwe nasi tunapoanzia, uwe nasi tunapoendelea, tunapohitimisha. Siku zote tuweze kukusifu, kukutukuza na kukuhimidi wewe uliye Mungu na Baba yetu, unaishi na kutawala daima na milele. Amina. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Basi Bwana Subanis, kuendelea vipi lakini?
Naam. Niko salama, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Aha. Unajua tumekuwa pale asubuhi tu kunaambiana kumbushana kwamba wakati mwingine twapendezwa na yale ya nje, tunasahau na maridadi, urembo ulio ndani yetu.
Naam.
Kama wale ndugu pale, wajua Kristo, ukifuatilia vizuri sana Injili ya Mwinjilisti Luka, imefuatilia hivi, ni baada tu ya yule mama mjane yule mwenye alitoa ngapi pale kwa misa jana tulisoma Jeripi. Alitoa hela ngapi?
2 coins.
Sio 2 cents Kwa mtazamo wengi kidogo ni duni, haina dhamana, haiongezei chochote.
2 cents.
Lakini Kristo akasema na kuwarekebisha. Sawa, haiongezei chochote kwa sababu nyinyi mwadhania tu kama wanadamu, na kwenyu vipimo ni kia za mwanadamu huku nje, lakini yeye ametoa kwa moyo wake wote. Kwa hivyo la mno lile lilo ndani. Baki wale wamezubaa na kufurahishwa na umaridadi wa ile hekalu, Basi ndio wanarekebisha. Mmefurahishwa na umaridadi wa hili hekalu, lakini kwa vizuri mweze kujiuliza maana ya hili hekalu ama umuhimu wa hii hekalu ni ipi? Na hii hekalu basi umuhimu wake umo ndani yenu, au kwa huo urembo na hayo mawe ambayo mmefurahishwa nayo. Ni basi huo ndio Wetu leo hii kwamba tudhamini ama tuzidi kudhamini imani yetu kwa sababu tunaielewa, si kwa sababu tunasikia kuihusu, bali sisi wenyewe hakika hii ndani yetu. Hivyo basi tunayoyafanya tuyafanye kwa kusurutishwa, bali tuyafanya kwa kuyadhamini. Karibuni sana wapendwa wa Mungu, tutawapenda na tufurahia kuwa washirika wenu katika imani. Asante ndugu yangu.
Naam. Karibu sana. Labda tuanzie na swali la kwanza.
Asante.
Kuna huyu Jacinta Washauri Moyo. Katika kanuni ya imani kuna maneno haya, kushukia kuzimu. Je, yana maana gani? Naam.
Shukia kuzimu, eh?
Naam.
Ni vizuri unaposoma injili yetu pale tunaomba kwamba baada ya saa zile 9 Kristo amesulubishwa pale msalabani, sio?
Naam.
Tukaambiwa kwamba kulikuwa na nini? Mtetemeko mkubwa, kulikuwa na giza, kitambaa kilikuwa kimegawanya hekalu pale kikapasuka na mambo kama hayo.
Naam. Naam.
Tukaambiwa kwamba ule wakati sasa unasoma vizuri sana, tunaambiwa kwamba akafungua ama kaburi zilifunguliwa, si kaburi zile rile, lakini kuna wale ndugu zetu ambao walikuwa wameondoka ulimwenguni huu, ili hali walikuwa na usafi kwa sababu ya matendo mao mema na amri za Mungu.
Naam. Naam.
Lakini ikawa kabla ya ujio wa Kristo mkuu wanafufuko vile. Kwa hivyo kuna wale ambao sasa ndio wameshirikishwa utukufu vitimilifu wa nini? Wa Mungu. Ndio basi tunaambiwa mambo ya kushukia wapi? Kuzimu, katika kanuni yetu ya imani.
Kuzimu. Naam.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba wote hata wale walikuwa mbeleni pale basi wakashirikishwa kwa njia timilifu utukufu wa Mungu.
Naam.
Manake tunajua kwamba neema timilifu inatujia kupitia kwa Kristo Mwokozi.
Naam.
Sasa wale hawakuwa wamepata ule utukufu, na ndio basi hata wakati mwingine Kristo anachongoa wale watu anawaambia kama mngejua hata waliowatangulia walitamani kuiona hii siku. Yaani walitamani mimi niwe kati yao, lakini hawakuona. Sasa ndio hivyo sasa wanashirikishwa, manake walitamani na waliishi maisha mazuri.
Naam. Natumai Jacinta anatupata vema kutoka Shauri Moyo.
Shauri Moyo, asante.
Na labda wale wote ambao walikuwa wanajiuliza maswali kama haya.
Hilo swali Ni kweli.
Naam.
Naona sijui hatukuwa tumemalizia kufuatilia kanuni yetu ya imani, kwa hivyo labda ndio swali limetujia.
Naam.
Kwa hivyo naona tuna madeni mengi sana hawa watu wa Mungu. Na yote tutayalipa, upendo wa Mungu.
Hapo baadaye.
Dawa ya deni ni kulipa.
Tuna madeni.
Niwahakikishie hivi kwamba zote hizi tutalipa. Kwa sababu tunaposoma kuhusu maajilio peke yake, then tunaingia moja kwa moja kurejelea haya maswali yote na madeni ambayo hatujalipa.
Ukweli.
Tutayalipa kabla ya Krismasi, si ndio?
Naam.
Tunataka kuingia Krismasi na madeni. Asante.
Kwa hakika. Ave Maria Father, Ave Maria Power, Father Subanese. What's the meaning of the box inside the Adoration Chapel?
Okay, sijaelewa vizuri.
Natumai labda ile tabernacle.
Oh, okay.
Sio tu Adoration Chapel, bali katika kanisa zetu pia.
Adoration Chapel, Kanisa zetu. Labda kama naashiria lile ambalo linakaa kijisanduku pale ambapo mwili wa Yesu umewekwa, na pale kuna ile tunaita monstrance, Kile chombo ambacho tunaweka Ekaristi, sasa ikiwa na umbo ambalo kidogo ni kubwa zaidi kwa sababu ya ionekane.
Naam. Naam.
Niwakumbushe watu wa Mungu kwamba ukubwa wa the blessed host hau si tofauti, kwa sababu ama tuseme ati Father alipokea Yesu mkubwa kuliko Wakristo wengine kwa sababu hapana, hapana, hamna kitu kama kile.
Sio mdogo.
Kwa hivyo lile umbo ama kimo chake haibadili, haina shida yoyote ile.
Naam.
Lakini sana sana kwa sababu sasa for proper respect, kwa heshima nzuri na inayostahili ya Ekaristi Takatifu, hatuwezi weka kwa tabernacle, kwa altari na tuiache pale juu kama iko tu wazi hivi kwamba unapokuja kutoka kwenye umekuja iko pale, unless kuna mtu ambaye amelinda pale. Lakini kwa sababu sasa ni vizuri angaa unapokuja na padri hayuko na ama kuna mtu ama Mkristo ako pale, tuiache Ekaristi imekuwa exposed. Expose ni ile tunaona the host from pale imekuwa pale, na sana sana tunaweka maybe inaweza kuwa kioo such that you can see. Kwa hivyo it does not have, you do not have, hakuna timana ile alitaji kwa vile umuhimu wake sasa ni kule kupreserve the dignity ya Blessed Sacrament mahali iko safe. Manake tunajua katika hii, kwa mfano katika hii Nairobi tuweke tu Ekaristi pale kwa altari na tuache uondoke. Kesho yake hatutaipata, mshakuwa mchukua Kristo na mpeleka ameenda naye kujisifanyia nini. Kwa hivyo tafadhali weka tu pale just to preserve. In a way unaweza ukiingia kanisani unaweza access, because unaweza ona host mahali iko, the blessed host mahali iko, the blessed Eucharist mahali iko.
Naam.
Lakini sasa hilo jaribio la kuchukua Yesu uende naye nyumbani haiwezekana.
Naam.
Nikichukulia hilo little box ambalo unamaanisha, na kama kuna lingine basi atuelezee.
Naam. Naam. Shukrani sana. Aha, kuna swali jingine hapa kutoka Hana Dhira wa St. Vincent Pallotti, Dagoretti Market.
The Great Market, eh?
Aha. Anauliza, je, wakati ambapo mwanamke yuko katika hali za hedhi ama kipindi cha hedhi, je, anaruhusiwa kwenda kwenye ibada na vile vile kupokea Ekaristi?
Unauliza swali moja tu kwa mama.
Naam. Naam.
Hedhi ni ishara ya nini?
Ama uwezo wako wa kuendeleza uumbaji wa Mungu.
Naam.
Ni hatia? Si hatia. Kwa Mkristo si hatia.
Naam.
Ili mradi umedunisha usafi wako wewe mwenyewe.
Naam.
Kwa sababu angaa tuna njia nzuri za kudunisha usafi wako.
Naam.
Hudhuria ibada ya misa kama Mkristo mwingine yote yule, pokea Ekaristi hata kama majukumu yatekeleze, na usiwe na wasiwasi. Si hatia, si dhambi, haina uchafu katika liturujia ya kanisa, lakini pale kwa mitindo ya Kiyahudi ilikuweko.
Naam. Naam.
Lakini kwa Ekaristi, kwa Wakristo hamna shida yoyote ile, na usikuwe na wasiwasi.
Naam. Naam. Shukrani sana na wale wote ambao walikuwa na wazo kama hilo ama swali kama hilo, natumai tumeweza kujibiwa.
Aha. Yes, it's just about your own hygiene, eh? As long as wewe mwenyewe uko sawa, basi mengine sio shida kwa vyovyote kiimani.
Naam. Naam. Shukrani sana Padre. Ningependa tu kuwakumbusha ama kumbusha msikilizaji kwamba tunaendelea na awamu ya maswali na majibu hasa kuhusiana na imani yetu ya Kanisa Katoliki.
Hakika.
Hivyo basi unayo nafasi ya kutupigia simu hapa hewani 011 000 2009, 011 0002009, na vile vile wale ambao wanatufuatilia kwenye mtandao wa kijamii Facebook page Radio Maria Kenya dash Nairobi, ikiwa na swali lolote basi tuachie pale kwenye comment section. Nambari ya rafa ni 23405. Mtandao wa WhatsApp 0740566552. Kuhusiana na adoration ama kuabudu Yesu wa Ekaristia.
Yes. Yes.
Good morning. Je, mtu anaweza kufanyia adoration nyumbani akiwa kwake?
Hilo swali kidogo tumeligusia hata ingawa si kwa undani sana. Lakini niwakumbushe hili. Juzi tu tumeongea kuhusu wale tunaita ministers of the Eucharist. Wakati tulikuwa tumeulizwa na dada fulani sijui kutoka pale Kangemi kuhusu kama ni vizuri ama ya kubalika katekista aende pale kutoa Blessed Sacrament kwa tabernacle.
Naam.
Tukasema tuna extraordinary ministers, okay, tuna proper ministers wa Eucharist ambaye ni padre, okay, of course askofu, padre na shemasi ameshirikishwa lile kwa mhudumu pale kwa altari. Na kuna wale tulisema kwamba kwa sababu labda za sababu za kichungaji ambao wanaruhusiwa wakati mwingine, kwa mfano mwalimu wa dini na wengine ambao sasa kanisa basi linawateua. Lakini we mwenyewe ndugu yangu hujapewa ruhusa ya kuwa mhudumu wa Ekaristi. Hata Ekaristi yenyewe utakuwa unaabudu itakuwa imetoka wapi? Maanake Ekaristi haifai kuondoka. Ekaristi tunapofanya consecration wakati wa misa, tunafaa kupokea Yesu, tumempokea pale. Ile ambayo inafaa kubaki ni ile tu sasa inaachiwa ya adoration, ama kwa ajili ya mgonjwa ambaye labda padri anaweza itoa naende akafanya nini? Akamtembelee. Sasa wewe mwenyewe unafanya adoration nyumbani, niulize, unafanya adoration, umetoa Ekaristi wapi na tangu lini wewe ukawa padri? Kwa hivyo haiwezekani na haistahili. Kwa hivyo hata kama kuna mahali pametengwa, kwa mfano kama sababu because of enthronement, kwa sababu ya Sacred Heart, hapafai kuwa na Ekaristi. Ekaristi inafaa tu kuwa yenye imepokelewa na Wakristo wakati wa misa, ama labda mgonjwa, ama ile tumeacha kwa tabernacle kwa sababu ya adoration ya watu wa Mungu. Lakini haiwezekani kufanya adoration nyumbani na haistahili kwa vyovyote. Yes.
Naam, shukrani sana. Labda kwa wale ambao wanatufuatilia mtandao wa kijamii Facebook page, najua kwamba pengine hawataweza kusikia sauti yangu vizuri.
Aha. Aha, ni kweli, ni kweli.
Hawatalipata vizuri, lakini sauti ya padre mtaipata vizuri.
Aha. Ni kweli.
Kuna hitilafu tu kidogo, lakini natumai kwamba yataweza kurekebishwa
Aha. Hakika. Asante.
ili mawasiliano yawe shwari.
Hakika, hakika.
Asante padre kwa mafunzo na vile vile kwa majibu. Swali langu ni je, kuna uhusiano wa misa misa kwa Roho Mtakatifu wa Yesu na adoration? Natumai labda ile ibada kwa Roho Mtakatifu wa Yesu or devotion to the Sacred Heart of Jesus and the Holy Mass.
Devotion. And the Holy Mass.
Naam. And also adoration, I think.
Adoration.
Naam.
Okay. Now, huenda labda sijaelewa lile swali vizuri, lakini tuelewe hivi
Naam.
Kuna vile ambavyo tunaweza kuwa na kuabudu ama adoration ya Ekaristi pasipo misa. Maanake adoration, yule Yesu tunaye mwabudu lazima awe ametokana na misa. Maanake ujio wa Kristo katika lile lililokuwa ama ule ulikuwa mkate kwa mwili wa Kristo ni wakati wa consecration, wakati wa misa takatifu.
Na hivyo basi kama kuna ibada ya misa ambako twaheshimu moyo mtakatifu wa Yesu, kama vile kawaida huwa tuna ile kubukubu kila Ijumaa ya kwanza, ama tuna ile sherehe ya the Friday after what? We have one Friday, a Sacred Heart, eh?
Naam.
Sasa ile ibada inatimilika kwa njia ya ibada ya misa. Sawa sawa. Hivyo heshima yetu kwa moyo mtakatifu wa Yesu basi ni kwa hiyo njia ya misa takatifu, eh?
Naam.
Na ni kutokana na ile misa patakatifu basi tunapata the blessed host yenye tunafanya adoration. Kwa hivyo kuna uhusiano. Kama kuna adoration lazima basi kuna uhusiano na misa, manake ile kwa misa tunapata muda kidogo tu wa adoration, lakini kwa njia timilifu na kwa njia ya kibinafsi sasa ndio tunatengeneza kanisa zetu pale, unapata wakati wako unaenda kuabudu Yesu katika Ekaristi Takatifu. Basi tuseme kuna uhusiano. Tangazo kuweza kuuliza swali, kuelewa swali lake vizuri, lakini kwa haya yote la mno ni hili kwamba Yesu ama moyo mtakatifu wa Yesu yu nasi kwa njia timilifu katika Ekaristi Takatifu.
Naam.
Kwa hivyo kuna uhusiano na uhusiano mtimilifu, eh?
Naam. Naam. Alright, asante sana. Kuna yule ambaye alikuwa anauliza, padre tafadhali, nisaidie niweze kuelewa maana ya celestial wedding.
Okay, hilo swali manake huko kwa sababu ya kichungaji tuna jinsia nyingine ambayo tunalichukulia vile ambavyo aliko katika sheria ya kanisa, kwa sababu labda hapa na pale mahitaji yetu saa zingine inafanya tunali lakini katika sheria hata ingawa fadha mwenye anafundisha sheria atafuatilia hili swali, eh? Tunaye Fadha Dan ambaye alikuwa afundisha sheria hapa wakati mmoja na tarudi hivi karibuni, eh? Lakini katika kanisa kuna labda wakati wa kuongea mambo ya ndoa tutaweza kugusia hilo, eh? Kwamba kuna mahitaji fulani ama kuna jinsia fulani, mambo fulani ambayo lazima yawe yametimika ndio mtu awe mstahilifu wa kushiriki katika ndoa takatifu, ambako ndio sakramenti ya kipekee ambayo hutolewa na mtu ambaye si padre ama hajapata daraja. Manake Bwana humpa mumewe na mke humpa mume. Aha, ile sakramenti wanapeana, naye padri kwa niaba ya kanisa na kwa niaba ya Mungu anakuwa shahidi. Na hivyo basi wakati mwingine kwa sababu kuna yale mahitaji kisheria ya kanisa ambayo unafaa kuwa yamefikiana. Kwa mfano mtu anao umri unastahili, kwa mfano yule mtu hajasurutishwa, kwa mfano yule mtu anajielewa, anaelewa sababu, anaelewa maana ya ndoa, basi labda mtu anaweza kuingia katika ndoa na kuna kitu fulani ambacho hakikuwa kimetimia kwake. Labda alikuwa amesurutishwa, labda alikuwa amebakisha siku moja ndio afikishe miaka 18 ama kitu kama kile ambacho alikuwa kimebaki. Hivyo basi kwa sheria labda ingesemekana hii ndoa haikuwezekana, manake huyu mtu hakuwa amestahili, lakini iniwezekana. Baadaye askofu anao uwezo wa kuponya hiyo ndoa kwa hilo ndoa ambalo lilikuwa ama kwa hilo dosari ambalo lilikuwa pale. Na hiyo basi yule mtu atakapokuja baadaye ambiwe haina shida, lile dosari ama lilikuwa kwa pale tumelitambua na tumeweza kurekebisha, kwa hivyo ndoa yako ni halali. Hiyo ndio tunaita sanatio in radice, we heal from the roots, yani ule uponyaji kutoka pale asili ya ile ndoa yako. Hivyo basi imetimilika, haikuna dosari yoyote ile. Lakini vile ambavyo tunafanya kule nje, basi hilo mwalimu wa dini, mwalimu wa sheria atakuja kulieleza, manake kidogo singetaka kulielezea hapa katika kwa redio.
Naam. Okay. Shukran. Wiki iliyopita tulipata nafasi ya kuangazia vizuizi vya kutopokea Ekaristi Takatifu, na kuna swala ambalo liliweza likajitokeza hasa kwa wale ambao wanachumbiana.
Aha.
Pengine mtu labda msichana kajaliwa na mtoto ikiwa bado hajafunga ndoa kanisani, je, anaruhusiwa kushiriki katika meza ya Bwana?
Hajafunga ndoa kanisani.
Naam.
Sasa shida si mtoto, lakini mtoto alipatikana vipi? Mtoto alikuja vipi? Basi pale inamaanisha kwamba kuna sheria moja, kuna amri moja ya Mungu ambayo imefanya nini? Imevunjwa.
Umevunjwa.
Na sasa changamoto huwa ni hii, hili limetendeka, labda kwa sababu tunayo sakramenti ya kitubio, mtu alijipata ameingia katika lile jaribu, amefeli na amehudhuria sakramenti ya kitubio na amepewa malipizi, ametimiza na mambo kama hayo.
Naam. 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 Naam.
Ni muhimu sana akatimiza ile sakramenti vitimilifu.
Naam.
Lakini yule mtu ambaye ako katika maisha yake ambaye ni baba ya mtoto wake, je, na yeye wanaendelea na yeye vipi? Maana wakati mwingine unaweza pata kwamba sawa, mlienda sakramenti ya kitubio, lakini yule mtu bado angalia katika maisha yako. Hivyo basi unajipata ile dhambi unairejea kila wakati.
Naam.
Kwa hivyo wakati unapotoa ile sala, nitajiepusha na dhambi, ile Haumaanishi vile. Maanake utajua tu punde utajipata katika ile dhambi. Ndio basi huwa kuna changamoto ya kipekee sana. Basi tutatamani sana sana mtu akijipata katika ile hali, tembea na padri wako, kwa sababu unahitaji uelekezi wa kiroho, ile tunaita spiritual direction.
Direction.
Ndio sasa aweze kusafiri na wewe, ndio aweze kuelewa hali ya vile ulivyopata mtoto, na kuanzia pale vile maisha yako ya kiroho itaweza kuendelea. Maanake upata tu mtoto na ndio huyo tena umerudi katika sakramenti, hasa pale kidogo kuna changamoto. Maanake hautaweza kutunza ule usafi wako na uhusiano wako mtimilifu na sakramenti ya nini? Ya Ekaristi.
Naam.
Kwa hivyo shida si mtoto, lakini vile mtoto yule alipatikana na yale mambo ambayo yanafuatana na sasa yule mtoto katika maisha yako na wahusika wengine. Baadaye labda yule father wa sheria atakapokuwa anaongea haya mambo atafuatilia kitu tunaita scandal and public scandal. Sasa labda kwa sababu ya yule mtakatifu anasema kwa wale ambao ni wadhaifu ama ni wanyonge wa imani, basi ni vizuri basi tuweze kurekebisha baadhi ya mambo ambayo inaonekana nje. Tumesema hapa mambo si ya nje, lakini hata hiyo ya nje pia inavuti na wakati mwingine inachanganya.
Nachanganya.
Kwa hivyo ataweza kuongelea hayo kwa undani, lakini nijibu ni hivyo hivyo venye tumelisema. Manake tuwe waangalifu. Wakati mwingine tunajipata tushazoea kitu hata si dhambi tena.
Naam. Na labda kuhusiana na kisa kama hicho, mara nyingi jamii labda inaangazia tu akina dada.
Hai, inaonekana.
Na je, kwa wanaume?
Wanaume. Hiyo ndio changamoto nyingine ambayo tulio nayo.
Naam.
Kwa sababu tumejipata tuna hukumu ushahidi kuliko tendo lenyewe linatoa ule ushahidi, si ndio?
Naam.
Kuna padri mmoja siku moja amesema hivyo, Mungu hachukii mtu mwenye dhambi, anachukia dhambi.
Dhambi.
Kwa hivyo hata wababa tangao hatuoni, hatuonekani na hawaonekani, basi kumbuke kwamba hata sisi Mungu anatuona, na vile vile tuna dhamira zetu ambazo zinatukumbusha kwamba tuko katika hali ambayo si stahilifu ya sakramenti ya Ekaristi.
Ukweli.
Tusikubali ati kwa sababu hatujulikani, hatuonekani, hamna ishara yoyote ile, basi ati sisi ndio tumeponea. Hatujaponea, hata tu hatari hata kuliko wale wanaponea, maana yake wao wanakumbuka kila wakati kwamba kuna mambo ambayo inawazuia.
Naam.
Asante.
Shukran padre kwa hayo. Na pengine labda kwa ruhusa yako tuchukue muda mfupi wa mapumziko.
Hakika tuende dakika moja tuwe na kibao alafu baadaye tuendelee.
Naam.
Shukran.
Kanisa liko wapi? Kanisa ni hili hapa. Kanisa liko wapi? Kanisa ni hili hapa. Kanisa ni nani? Kanisa ni mimi hapa. Kanisa ni nani jamaa? Kanisa ni wewe. Kanisa ni nini? Ni nini? Ni mwili wa fumbo wa Kristo, ni wewe. Kanisa la Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe. Jenga kanisa lako mwenyewe. Mwili wa fumbo wa Kristo, ni wewe. Kanisa la Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe. Jenga kanisa lako mwenyewe.
Bila shaka mwili wa fumbo, kibao cha wana St. Karoli kinatufikisha mida ya saa 3:30 leo ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2023. Tunaendelea kujifundisha mengi kuhusiana na masuala ya kiimani katika kipindi cha Catechism Asubuhi, tukiongoza naye katekista mkuu, wengine anamwita Baba Paroko wa parokia hewani, si mwingine bali ni Padre George, yuko na sisi hapa. Unaweza chukua fursa hii ya kuuliza swali lolote la kiimani. Unaweza tupigia simu hewani 0110002009, vile vile kuweza kuichangia jinsi ambavyo tunaelezewa kwamba kanisa ni wewe, sio yale ambaye yale maumbo. Jinsi ambavyo tumeelezewa kutokana na injili ya siku ya leo, tunapendeza na majengo na kila kitu yaliyoko ndani yake, lakini je, moyo wako ukoje? Na bila shaka ningependa tuweze kurejelea kwenye awamu ya maswali na majibu kwenye awamu ya pili. Kumbuka hii ni Radio Maria Kenya Nairobi, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Father George na Subanis, asante sana kwa kujibu swali langu. Ana Dhira kutoka St. Vincent Pallotti, Dagoretti Market. Shukrani sana Ana Dhira. Hapo ndipo tunawatambua wale ambao wanatufuatilia kila mara. Manake hili swali liliweza kuulizwa wiki iliyopita.
Kweli.
Shukrani sana Ana Dhira, God bless you. Labda tunapoendelea Padre, kuna huyu anajiita Catholic Boy.
Aha. Aha.
Tumsifu Yesu Kristo Padre pamoja na Subanis.
Na tumsifu Yesu Kristo milele na milele, amina.
Tuned in ni Catholic Boy from Meza ya Rosari, Paris and Daniel Komboni Huruma.
Karibu baba.
Please, our priest, kindly help us understand the difference between particular judgment in CCC 1021 and the last judgment on CCC 1038.
Wow, that's very good, eh? Catholic boy kweli, eh? So sijui kama kuna CCC sijui ama labda atuelezee zaidi, kwa sababu nafurahi ni kwamba atananukuu, eh?
Naam.
Najua ni wapi atapata hayo maelezo. Kwa sababu ya wale ambao labda hawaelewi ni kwamba CCC ni Catechism of the Catholic Church, eh?
Catholic Church ama KKK, Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Catechism of the Catholic Church, eh? Katekisimu ya Kanisa Katoliki, eh? Ni kweli, eh? So anatakaje huyu ndugu yetu? Tuelezee umuhimu wa Jehanamu na tofauti.
Tofauti.
Sasa hilo ni swali la kitu inaitwa eschatology, eh? Ama nyakati za mwisho ama hitimisho, eh?
Eschatology.
Ni kwamba ni kama vile ambavyo tumesema katika lile swali la kwanza kwamba Kristo anashuka kuzimu, yani hakika anakufa, yani ndio aweze kuungana na wale washakufa ndio aondolee hukumu, lakini ni wale wastahilifu, si wote. Maanake wengine zafikiria inamaanisha basi Kristo alienda kazima moto. Hapana. Wale ambao walikuwa ni wastahilifu ndio hao ambao katika kufa kwake basi akashiriki na wao kifo, ndio awape nafasi tena. Na tunapoongea kuhusu particular judgment, naona kama ile swali kwa tumeguzia wakati uliopita, eh? Ni kwamba we are talking about a particular person na huo wakati na kule sasa ujio wa pili wa Kristo ambako sote kwa pamoja basi atatujalia kuwa wana ufalme mpya. Lakini kwa sasa iwapo mtu ameondoka katika mwili huu, basi anakuwa aidha ni mstahilifu ama si mstahilifu wa kuwa katika kanisa la nini la utukufu, eh?
Naam.
Labda kwa kifupi tu ndi hivyo, eh? Is about that person wakati unaondoka katika mwili huu, basi ile hukumu ambayo inajaliwa kwamba wastahili jio katika ufalme wa Mungu, lakini kule kule sasa wote kushirikishwa kwamba hamna tena watu wa kusafishwa, manake wote washakuja. Na that's the way we define it in eschatology. Na huyu ndugu yetu naamini anaelewa hivyo, kwa sababu kama akona hii nakala basi hayo nini yameelezewa vizuri sana, eh? The Catholic boy.
Asante sana the Catholic Boy. Alikuwa amekutafuta hapa siku moja.
Alikuwa amekuja kutembea. Okay.
Okay.
Atakuja tupatane siku nyingine basi.
Kuna swali jingine hapa. Je, ni sawa kuchukua misale pale altarini for procession tukijiandaa kwa neno la Mungu ilhali padre amefika kwenye altari? Na labda pengine tushaimba utukufu, misa umeanza.
Wacha turekebishe mambo kadhaa wa kadha hapo. Mwanzo kabisa lile kama kile kitabu ambacho kinatumika kwa procession haifai kuwa misale.
Naam.
Maanake misale ina mpangilio na sala za misa.
Naam.
Haina masomo.
Naam.
Sawa.
Naam.
Kwa hivyo ipo pale kwa altari. Na pale ambapo kuna mpangilio mzuri, isipokuwa wakati mwingi hatuna lile katika kanisa zetu, ni kwamba misa hata haifai kuanza pale kwa altari.
Naam.
Nafaa kwanza pale kwa kiti cha padri. Na pale ndipo wanaletewa kile kitabu cha misale, ambako kuna sala za misa, anaanzia pale.
Naam. Naam. Naam.
Na baada ya utukufu kuna ile sala ambayo anaitoa tunaita collect.
Naam.
Tuligusia wakati mmoja. Na sasa hivyo ndio basi kile kitabu sasa kinapoondolewa kwake hakirudi tena kwa kiti chake, bali itakuja kwa altari. Maana yake tena atapoenda pale itakuwa tayari ni maandalizi ya matayarisho ya altari kwa ajili ya sherehe za Ekaristi. Kwa hivyo haistahili kile kitabu kiondolewe pale kitumike katika procession. Na kama ni kitabu tuseme ni lectionary, yani kile kitabu ambacho kina masomo ambacho kinatumika, ni vizuri kimewekwa pale nyuma tayari kwa procession.
Naam.
Lakini kama kishafika pale mbele, kwa mfano imewekwa pale pahali pa kusomea from the ambo, basi kishafika, hamna tena sababu ya kikirudisha kule nyuma kwenda kukileta tena.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni vizuri wana liturujia ambao wanahusika katika kuandaa liturujia ya Jumapili tuhakikishe kwamba kitabu kipo pale nyuma kama kitaletwa wakati wa procession, na kama hakipo pale basi sasa pale itakuwa changamoto kwa kwenda kukichukua, maanake kishafika tayari.
Naam.
Na turekebishe jambo lingine ni kwamba baadhi ya watu unaona wanatumia Biblia. Sijui ni wapi niona watu wakitumia Biblia. Ni vizuri kutumia Biblia, lakini tukumbuke kwamba katika liturujia yetu kuna vitabu ambazo ni za liturujia. Na Biblia sio kimoja cha kitabu cha liturujia. Biblia ni kitabu cha yani spiritual book ya kutuisha kiroho. Lakini wakati wa sherehe za misa basi Biblia unless ni saa zile tumejipata hatuna mahali pengine ya kuchukua masomo, and those are extreme cases, basi ndio tunaweza itumia. Lakini kwa procession tunatumia kitabu ambacho ni kitabu cha kiliturujia na ni lectionary ama kitabu ambacho kina masomo.
Lectionary.
Kwa wale labda kuna ile kitabu ile tunaita saa zingine unapata imekombiniwa kwa in some languages. Unapata kwamba ile pale kuna misale na vile vile imeunganikwa na lectionary, hasa imekuwa kitabu kimoja the sacramentary, hizo vitu zote ziko pamoja.
Naam.
Sasa labda pale ni padre wa pale aweze kufanya mpangilio kwamba kuna kitabu kinachotumika.
Kinamika.
Maana yake kule kubadilisha kitabu ni kutoka kwa kiti chake kwenda kwa altari, lakini sio kutoka kwa kiti cha padre na kwenda kule nyuma tena kutumika wakati wa procession.
Naam. Naam. Asante kwa hayo. Nimejifunza mengi.
Aha.
Hata mimi niko darasani.
Lakini kweli ni kweli. Hata mimi pia niko darasani, manake haya maswali yanapoulizwa inabidi nichunguze pale nijiulize, hili vipi, kwa sababu saa zingine halikujii moja kwa moja.
Naam. Aha. Good morning. Wakati wa misa takatifu, je, ni vizuri ama inakubalika kupigapiga kifua wakati mwili na damu ya Yesu inainuliwa, ama ni vyema kuinamisha kichwa? Anastasia Ndungwa hapa.
Anastasia Ndungu, Some of those gestures.
The gestures, eh?
Kuna baadhi ya hizi gestures ambazo zilikuweko pale mwanzoni, lakini zikakuja umuhimu wake sasa kanisa hauzioni tena, kwa hivyo hazifundishwi tena. Kwa hivyo najua kuna watu wanapigapiga kifua, Mungu wangu na Bwana wangu na mambo kama hayo, lakini lile ambalo ni stahilifu zaidi ni kwamba wakati ule wa tunaita elevation, yani ni baada ya consecration, tunaonyesha mwili na damu ya Kristo pale. Mimi huwa nawahimiza Wakristo, tazama huyo Kristo aliye katika hiyo umbo la mkate, tazama huyo Kristo aliye katika hilo umbo la damu, mtazame, mwabudu, lakini sio kuinama kichwa. Na hata huwa anashangaa wakati mwingine, manake baada ya kumega mkate na baada ya kukiri, yani yule mwana kondoo, tunakaribisha Wakristo pale, padre anatukaribisha, anatuambia tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama. Narejea kwanza mara mbili pale kwa liturujia, tunasema mara mbili kama mapadre, tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoe dhambi zote. Lakini napokualika tazama na wewe umeinama, sasa ndugu yangu nini, tafadhali mtazame muone mwana kondoo, manake kuna mwenye alitamani hiyo nafasi na hakuipata. Kwa hivyo usiname kichwa dadangu, mtazame Kristo, mwambie kitu chako binafsi. Kupiga kifua haiongezei dhamana yoyote ile. Ule wakati ambapo katika liturujia tumeelezwa kumwambia kupiga kifua ni wakati wa kutubu dhambi zetu, wale tunasema mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa, si ndio?
Naam.
Through my fault, through my fault, through my most grievous fault.
Fault. Most grievous fault.
Hasa ule wakati peke yake ndio tunapiga kifua katika ibada takatifu ya misa. Hiyo ingine sasa ni mambo yako personal, sasa liturgy haiwezi ya control. Lakini uwe mwangalifu, usipotoshe wengine.
Aha. Shukrani sana kwa haya. Kuna mwingine hapa, Fabiola wa The River, asante sana kwa ujumbe wako. Ave Maria Power. Good morning Father George. Je, ikiwa mtu wakati ambapo unasali rosari, Huwa unastahili kufanya ishara ya msalaba. Je, ni vyema kujiguza na rozari unapofanya ishara ya msalaba? Ama kutakuwa na shida?
Hamna shida. Ukiangalia baadhi ya vitabu ambazo zinatufundisha jinsi ya kusali hilo rozari ya kipekee sana. Na ndio tulisema kwamba this is liturujia ama jinsi ya kusali rozari kidogo iko tofauti na mambo ya misa na mambo mengine hayo. Kusali this is a more of a devotional prayer ile sasa. Kuna ile sala sasa ambayo kanisa yote inafundishwa kwa njia kipekee sana, tuungane na Mama Maria katika kuombea kanisa na kujiombea sisi wenyewe ndio tufuatane na Kristo vitimilifu. Baadhi ya vitabu huwa inatuelezea hivi, kabla ya kuanza misa, kuniradhi, kabla ya kuanza rozari, basi unaabudu ule ama unabusu ule msalaba.
Naam.
Kuna baadhi ya vitabu ambazo tunatupa ule mwelekeo kwamba unaubusu ule msalaba then ndio unafanya ishara ya msalaba.
Msalaba.
Nimesema baadhi ya vitabu manake sio zote ambazo ni mfangilio mfuatilio, kwa hivyo hamna hatia yote ile. Lakini saa zingine huwa naona ni kama unajua wakati padre anapoanza misa anaanza kubusu nini?
Altari.
Yes, ndio anaanza kubusu altari.
Naam.
Sasa kule kuunganika na Kristo mwenyewe, manake Kristo ndiye altari, Kristo ndiye mwenye kondoo anachinjwa, Kristo ndiye mwenye kuchinja.
Naam. Naam. Kuchinjwa.
Mwenye kuchinjwa na mwenye kuchinja.
Kuchinjwa.
Hey, the sacrifice is a sacrifice. Hata ingawa sio kizungu sanifu vile. But ndiye kafara, ndiye mwandalizi wa kafara, ndiye altari kwenye fanyeni kafara inafanyika nini? Inafanyika. Kwa hivyo kule kubusu tukumbuke kwamba ni ishara ya umoja. Kwa hivyo basi wakati tunapobusu msalaba, tunapoanza rozari takatifu, basi ni ule umoja wetu na utimilifu tunaopata kwa sala ya Mama Maria, ndio tuweze kunufaika na kifo na ufufuko wa Kristo mkombozi wetu.
Naam.
Ambako basi ule msalaba unatukumbusha hayo. Kwa hivyo hamna hatia yote ile, manake baadhi ya vitabu zetu za msala zinatufundisha hivyo.
Shukran sana.
Asante.
Aha, kuna swali hapa upande wa Facebook page ambalo pengine linaambatana na hilo. Good morning. Why do we normally bless ourselves with the sign of the cross on our foreheads, on our lips, and also on our hearts?
Ni vizuri mwenye ameuliza hilo swali uelezee, kwa sababu wengine hawajui una wakati mgani. Huu ni wakati tunaposoma Injili, wakati tunapotangaziwa kwamba somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na mtakatifu fulani ama ilivyoandikwa labda kama umesema mtakatifu, somo Injili takatifu, tena utarudia Mtakatifu Luka, utasema Injili takatifu kulingana na Luka, ama Injili kulingana na Mtakatifu Luka.
Naam. Naam. Naam.
Sasa kidogo hapo ni vizuri hata ameuliza hilo swali, manake nimekuwa na changamoto na baadhi ya Wakristo wenzetu. Manake wakati wa kufanya ile ishara ya msalaba naona watu wengine wanaramba vidore zao wanazipaka mate. Nikaona kwamba nitakuwa kutia rangi kwa kidore. Hapana, Mkristo mwenzangu, hapana, usiweke kidore kwa mdomo tafadhali. Fanya tu ishara ya msalaba katika paji lako la uso, kwa midomo yako, na usiweke kidore ndani, kwa midomo tu juu. And then kwa kifua chako unapo ama ukiashiria roho yako.
Naam.
Manake haya maneno ambayo nasomwa ya Injili, tunapoambiwa somo la Injili ilivyoandikwa na mtakatifu fulani, naye padre huwa anafanya ishara ya msalaba kwa yale maandiko. Kwa sababu gani? Ama mbona tufanye ile ishara kwa anisi wa nafasi tatu?
Naam.
Mwanzo kabisa tunakaribisha yale maneno yatakayo somo ya Injili yaweze ingia katika fikra zetu. Sawa sawa? Kwa sababu utajua kwamba mambo mengi na mazuri na utimilifu, ino maamuzi yetu inaanzia wapi? Kwa fikra zetu. Kwa hivyo iweze kuingia katika vichwa vyetu na fikra zetu, basi iweze kuturevusha kwa njia fulani. Vile vile tukiri kwamba maneno tutakayosikia katika Injili tutayatangaza, ndio basi tunaguza midomo yetu, tutayatangaza. Lakini tutapotangaza hatutatangaza tubaki wazi. Tutayatangaza kwa sababu tumeweka katika mioyo yetu. Kama Mama Maria tuyaweke katika mioyo yetu. Ndio basi tunatia hiyo ishara ama tunafanya ishara ya msalaba katika hizo nafasi tatu, paji la uso, kwa midomo na kwa kifua, tukionyesha roho zetu kwamba yawe katika fikra zetu ama yatuangaze katika fikra. Vile vile tuweze kuyagana ama kuyanena, na basi tuweke katika fikra, mioyo yetu, tuyatunze, tuyaishi, tuyadumishe. Ndio maana ya hiyo ishara.
Naam.
Yani haya maneno ya Injili.
Aha. Shukrani sana. Huyu alikuwa anajiita nani hapo? Aha. Aha. Nangoli Evans natumai.
Asante Evans.
Aha. Anatufuatilia kwenye mtandao wa kijamii Facebook page.
Aha, karibu sana.
Ave Maria Power, mafunzo mazuri kweli. Naomba namba ya WhatsApp. Aha. Kumbuka unaweza wasiliana na sisi kwenye mtandao wa WhatsApp kupitia 0740566552. Asante sana. Anajiita nani? Kairitu Gashiro.
Asante Kairitu Gashiro.
Gashiro. Alright. Shukrani sana. Kuna huyo Rafael Mbithi. Je, ni halali unapopokea Ekaristi Takatifu na kuibeba Hadi kwenye kiti ama mahali ambapo unakalia.
Okay. Naomba tuweze kurekebisha baadhi ya mambo ambazo zilitokea kutokea wakati wa hili janga la corona.
Naam.
Kwamba wakati mwingine tulikuwa tunaruhusiwa kwa sababu ya kuweka ile distance. Unapopokezwa Ekaristi Takatifu basi unasonga kando kidogo ndio uweze kuipokea, manake utakiwa ufungue kinywa chako pale mbele ya padri mwenye nakupokeza. Lakini ulikuwa mpango wa watu kulingana na mahitaji yao. Katika mtindo ambao kanisa imeruhusu na inafundisha kuhusu kupokea kwa Ekaristi ni kwamba mwanzo kabisa ile njia ambayo ni timilifu sana na stahili sana ni kupokea Ekaristi kwenye ulimi. Lakini sasa kidogo kanisa ikalegeza kidogo, si kwamba ilisema watu wapokee kwa mkono, but ikaruhusu tu kwa umbali, ile tu shingo upande, niseme tu kweli kwamba watu wanaweza pokea kwa mkono, lakini kwa kufundishwa vizuri jinsi ya kufanya vile, kwa sababu wengi wetu huwa tuna changamoto, hata ule wakati tulikuwa tunafundishwa vile. Na hivyo basi tuelewe hivi, unapopokea Ekaristi katika lile umbo la mkate, sheria ya liturujia inasema kwamba unafaa kuila mbele amapo kama mwenye amekupokeza anakuona. We say you consume in front of the communion, of the communion minister, of the communing minister. Kwa hivyo hufai kuondoka mahali umesimama ndio usonge kando ndio uweke kuweka Ekaristi kwa mdomo wako iwapo umepokea kwa mkono. Sawa? Kama imeshindikana kupokea kwa ulimi. Najua hili ni jambo ambalo for particular reasons inaweza ongelewa zaidi, lakini what is cannot be discussed is hatufai kujadili hili. Hivi ndivyo ilivyo kwamba Ekaristi inafaa kuwa kwa mdomo wako na unatafuna kama uko mbele ya mwenye amekukomunisha. Kwa hivyo mambo ya kuondoka na Ekaristi kwenda kukaa kwa kiti, hiyo ni hatia katika kuko sherehe ama heshima za Ekaristi. Hufai kutembea na Ekaristi kama umeshika kwa mkono, manake kule kuna ashiria, ama wakati mwingine hata kapasipo wewe kupenda unaweza ikoshea heshima, na sasa ile itakuwa hatia kwako wewe na wote ambao ni wahusika. Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, unapopokezwa Ekaristi Takatifu, moja kwa moja iweke kwa mdomo na itafune pale mbele ya mwenye amekukomunisha. Usiondoke, usibebe, usiende nayo, ni hatia. Hiyo sio ati debatable. Hiyo ndivyo ili in blue and inaitwa blue, black and white.
Black and white.
That's as simple as that. Yeah, it's as simple as that. Kwa hivyo usiende nayo kwa kiti tafadhali. Haikosi huyo mtu ameona mtu akifanya hivyo. Na in case ukiona Mkristo, itakuwa hatia sana kwa wewe kuona Mkristo mwenzako amekuja na Ekaristi amefunga na kitambaa alafu ameweka kwa mfuko na amenyamaza. Ndio tuna ushers pale, ndio tuna wahudumu wa dini, tuna kina nani pale. Elezea tafadhali mtu asaidiwe, manake ana shida. Na ile shida utakuwa mhusika, you gonna be an accomplice in case kutakuwa na kutoheshimu, ama we call it what, the abuse, kwa kizungu tunaita abuse ya Eucharist, na wewe mwenyewe umeshuhudia hayo na kufanya kitu, basi utakuwa mhusika. Kwa hivyo usiogope kusema huo kweli. Hata wakati mwingine unaona tu mtu unajua hapokei, hata ni mtoto mdogo, unajua tu hajafunguliwa hata ni wako, ndio yako kwa kiwa ameenda kupokea, lakini umenyamaza tu, shauri yao, utajipanga. Hapana. Wewe Mkristo ambaye unajua ni vizuri kumrekebisha mwenzako na kumkumbusha, asante. Kwa hivyo naona hilo jambo limekuchukua sana. Umekuwa na wasiwasi ama nimekuwa too serious?
Ni vizuri.
Nimekuwa too serious mpaka ukastuka.
Lazima tuangalie hata tonal variation.
Mambo mengine si mambo ya mzaha, eh? Mambo mengine ugumu uzito wake lazima yatiliwe mkazo, manake tusipokuwa waangalifu wakati mwingine tuwajiletea laana baada ya kujiletea baraka, eh?
Kwa hakika.
Asante.
Hasa kuhusiana na misa takatifu na sakramenti ya Ekaristia.
Misa takatifu na Ekaristi sasa ile haina two ways, eh? Lazima tuwe waangalifu sana.
You either do it or do it.
Yeah, the option is two, eh? Yeah, you have to, you either do it or unajua umenikumbusha padre mwingine jana ameniambia hivyo. Sijui alienda kutafuta akakuja nyumbani kaniambia kwa nyuma kaniambia, father, nilikuwa na option mbili. Nikamwambia gani? Nipate. Sasa kwanza amesema nini? Sasa mwenyewe naye unaniamkia na ule msemo usemi tu.
Naam.
Sawa, asante baba.
Okay. Shukrani sana. Aha, hii alikuwa na Rafael Mbili, asante sana kwa swali lako. Ave Maria Power Father na Subani, how's your morning? Program iko juu tu sana. Keep up the good work. God bless you abundantly. Blessed week and productive one. Shalom.
We praise God for everything, yeah?
Asante sana.
Asante.
Hiyo ni Shikondere.
Agnes Zula amesema nikusalimie sana.
Aha, nimepokea salamu zake Agnes.
Aha. Okay. Alright. Rafael Mutavi amesema sauti ilikuwa chini. Natumai upande wa Facebook page hamngeweza kusikia sauti yangu, lakini ya padre natumai kwamba mnapata vizuri.
Aha, labda ndio. Tashukuru.
Aha.
Tufuatilia na wakumbushe wapendwa wasikilizaji kwamba those feedbacks, haya maoni na vile wanatuelezea vile kulivyo kule nje, tunafurahia, maanake tunaweza kurekebisha hali yetu ya vile ambavyo tunawafikia.
Tutafuatilia hayo. Naam. Naam.
Ni haki yako msikilizaji na Mkristo mpendwa.
Naam.
Radio Maria ipo kwa sababu yako na ipo kwa ajili yako.
Naam. Naam.
Hivyo basi ni haki yako kuona kwamba kama kuna shida ya sauti tafadhali tujuze haraka iwezekanavyo tuweze kurekebisha.
Naam.
Changamoto nyingine yote ilikuwepo basi tutaarifu na hatimaye tuweze kurekebisha ndio tuweze kuwasiliana tuwe kitu kimoja.
Naam.
Shukran.
Manake tuko hapa kwa ajili yako.
Hakika, hakika.
Tuned in and learning more.
Aha.
Maria Wanyoike.
Asante Maria. Maria sijui kama alikuwa nasi.
Alikuwa nasi.
Sikumwona.
Angalia alitoka mapema kidogo akiwa na Shiko wa Kiambu.
Ah, sawa basi najua. Najua wakati mwingine shughuli za hapa na pale, lakini I hope alielewa wengine wetu tulikuwa tuko na wageni hapa na pale, kwa hivyo lazima tungashughulikia wote.
Yeye ndiye aliongoza rosari ya asubuhi.
Asubuhi nimekumbuka hilo jukumu tulikuwa tumemtwika. Lakini ule wakati singejua nani kwa nani kwa sababu nilikuwa mbioni. Kwa hivyo next time itakuwa siku yetu sasa, tunaweza kufuatilia mambo vizuri at our own pace.
Tunaelewa.
Kwa hivyo tuwakaribisha tena sana.
Tunaelewa. Naam.
Asante.
Praise Jesus, katekista mkuu Father Mwaniki na Subanis.
Amen.
Mafunzo mema hasa hapo kwa masuala ya hedhi. Watu wengi huwa unahukumu wengine eti sio vizuri kuhudhuria misa ukiwa na hiyo hali.
Hapana. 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 Hasa ule mtindo tumesema kwa Wayahudi ilikuwepo pale, lakini kwetu sisi wa Kristo si hivyo.
Naam.
Manake venye tumekumbushana ni kwamba hiyo kwa vyovyote haiathiri. Na ndio tumesema hata leo tumeongea mambo ya Injili, mambo ya nje, mambo ya ndani na mambo mengine kama hayo.
Naam.
Hakuna ule wakati Mungu amesema sasa usinikaribie.
Naam.
Wewe ni mchafu, usinikaribie. Hapana, kila wakati anataka tumkaribie, Januari to Januari to Januari.
Naam. Januari.
Kwa hivyo basi mwendee Mungu. Lakini sasa hali yako ya kimwili ndio tumesema wewe mwenyewe uwe mwangalifu, uwe jinsia ya kukaa ama kudumisha usafi wako mwenyewe.
Naam.
Asante.
Shukran sana. Huyo ni Anastasia Dinda kutoka Petro Mwamba Thika.
Asante Anastasia. Asante.
Okay, nikiwa kwenye gari huwa nina mazoea ya kusali rosari, lakini wakati mwingine wanashuka kabla ya kuimaliza. Je, ni vizuri nikifika kwa nyumba niendeleze nimalize mahali niliachia ama nianze upya?
Asante. Nani mmoja anaweza hilo swali?
Fabiola wa Athi River.
Fabiola Athriva, asante. Najua anauliza kwa niaba ya watu wengi. Nakumbuka wakati tulikuwa tunaongea kuhusu rozari tuligusia jambo hilo. Na ni vizuri venye amesema kwamba akiwa kwa gari anaweza kusali rozari. Huo ni mtindo mzuri sana.
Naam.
Manake katika lile gari ama katika mahali kwingine kule tunaweza mbinu katika mahali pa umma hivi, usipokuwa mwangalifu utaweza jipata umevutiwa na yale ambayo yanaendelea. Kwa hivyo ni vizuri kuhakikisha kwamba wewe mwenyewe ume remain focused, uelekee, pale umeelekea, fikra zako pale zimetulizwa na huwa zatulizwa vizuri sana na rozari.
Naam.
Katika waraka wake Mtakatifu Paulo wa pili, I think ilikuwa mwaka wa 2003, alipoelezea umuhimu wa kusali kila mahali, aligusia hili jambo akasema kwamba ulimwengu tunaoishi kwa sasa umejaa makelele ya kila namna, watu wakati mwingine tuwe vigumu kusali. Lakini hakikisha kwamba katika hayo makelele wewe mtafuta ukimya wako na umeweza kusali. Katika gari ni moja ya hayo mambo, kwa sababu wakati mwingine kuna road music and all that. Kwa hivyo iwapo basi unatia bidii na kufanya vile, pongezi. Nikukumbushe, hakika ni kweli, unaposhuka lile gari basi unajipata labda kwa sababu unatembea hautaweza kufuatilia kusali rozari. Ikiwezekana actually, Mtakatifu Paulo wa pili alikuwa anatuelezea hata kutembea njiani, ukiwa katika magari ya umma sali rozari yako sawa. Ukiweza kutembea ukisali ni sawa, kama huwezi sawa, unajua pale kumefikisha. Unapofika nyumbani endelea na umalize rozari yako ile ambayo ulikuwa mnasali, ndio unaendelea na kuhitimisha. Kwa hivyo asiwe na wasiwasi kwamba kidogo anakuwa na break, lakini isikuwe ni wewe umekuwa sasa na huo mtindo, unajua niko na 5 minutes unaanza rozari alafu baadaye na zingine 10 minutes ati voluntarily ati ndio unafanya hivyo ndio ukatakate rozari.
Naam. Naam.
Hapana. Ukijipata basi umeshuka hujamaliza basi ni sawa, lakini ikiwezekana ufuatilie umalizie kwa pamoja, ndio wakati mwingine na sala nyingine.
Naam.
Lakini ukijipata hujamaliza, hamna hatia kufika nyumbani na kumalizia rozari yako, Na hiyo rozari imekubalika.
Naam. Naam. Shukrani sana padre kwa hayo. Labda kwa sababu ya muda, pengine tu nisome tu baadhi ya jumbe.
Hakika. Na kuwatambua tu wale wanatufuata.
Maswali. Naam, maswali tumenakili, tutashughulikia hata kesho ipo.
Aha.
Sawa basi. Ningetamani tumalize hiyo kesho ni Jumatano, sio?
Naam.
Tuweza kuhitimisha maswali, kujibu ya maswali kesho itakuwa vizuri.
Naam.
Ndio Alhamisi na Ijumaa, ama Ijumaa tuweze kugusia mambo ya wakati huu walitujia wa majilio, kwa sababu sitaki tuingie wakati wa majilio kama hatujaambiana majilio ni nini.
Naam.
Hata hilo swali labda ningekuwa nawaelekeza na wapo wasikilizaji wetu mnaotazama kwa Facebook. Majilio ni nini? What is Advent? People of God, what is Advent? Sawa sawa.
All right.
Asante.
Kuna huyu Ave Maria Power, thank you for the great teachings. Huyu ni Magi akiwa Saudi Arabia.
Asante Magie, kila la heri eh?
Asante sana. Good teaching. Asante sana Padre, na back up mzuri from the Sudanese. Be blessed.
Amen, amen. That is true.
Aha, hiyo ni nani?
Msikilizaji amesema hivyo ni ukweli. Hapa tuna mjamaa wa nguvu sana Sudanese eh? Anafanya kazi nzuri sana, Mungu amneemeshe.
Hapa.
Asante.
Asante sana Paul Wakabete. Tumsifu Yesu Kristo, nimebarikiwa sana.
Aha, karibu na amina.
Huyo ni nani? Manana Wanduta, thank you so much. God bless you. Winnie Mwema, thank you so much. Ubarikiwe. Esther Wamala, asante sana, ubarikiwe. Fabiola wa Athi River. Upande wengine kuna nani? Lois wa Saboti, thank you so much. Daisy Gadhu, good morning Ave Maria Palm. Aha. Swali lako kwenye upande wa Facebook page tumenakili, tutaweza kushughulikia siku ya kesho.
Hakika.
Asante sana Duncan Odhiambo, tumsifu Yesu Kristo. Duncan from Divine Mercy Parish. Say hi to Father George, we really miss him.
I appreciate it. I'm well and here we are once again through the radio eh?
All right, shukran sana.
Asante.
Kuna Eunice Mwangi, thank you so much. Lucy Jenga, Anthony Simathi, Rafael Mbithi ama Rafael Mtavi, na vile vile Rachel Gitau.
Rachel Gitau from Kino Parish eh? Asante Rachel. Namkumbusha atembee na watoto eh?
Naam.
Anafanya kazi sana wana PMC eh?
Okay. Aha, kuna huyu nani hapa? Nicholas kutoka Babadogo, thank you so much. God bless you. Vile vile kuna Martha Washiuri, asante sana. Emily kutoka St. Bakita, thank you so much. Ann Wakamulu, asante sana. Na wote asingeweza kuwataja wote kwa sababu ya muda. Labda nirejeshe ushukani kwako pale. Naam.
Aha, asante, asante. Huwa ni furaha yangu tunapounganika hapo, tunapo imarishana kiimani. Kidogo nilicho nacho na wagawia, nanyi mnanipa masikio yenu, naye Mungu Mwenyezi anatuneemesha, maanake ni katika umoja wetu tunakuwa nguvu, hivi kwamba tunasali pamoja. Basi niombe wema wa Mungu nanyi popote pale mlipo, na misaada yote ile ambayo mnatujalia kwa sala na kwa mahitaji yetu ya kila wakati, kiwakumbusha kwamba kwa wiki hili ama kwa juma hili mgeni wetu wa heshima, maanake tungali tuwasherekea siku yetu ama kumbukizi yetu ya 4, fourth anniversary ya Radio Maria Nairobi, Kenya. Basi mgeni wetu wa heshima ni our president wa Radio Maria, yani huyu ndiye wa kwanza kujitolea kabisa, na amekubali kwamba asimame nasi na huo msaada wake, msaada wako wewe uweze kufaidi radio kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo basi hakikisha kwamba umesimama na yeye, umemchangia kitu fulani pale kwa ile paybill yetu 320015 alafu account unaandika anniversary na ndivyo basi aweze kufurahi kwamba katika kujitolea kwake ana wengine ambao wanamfuata na kujitolea na wanafana naye kwa hali na mali. Huyu ndugu yetu Mr. Njuguna amekubali. Na wewe je, umekubali kukubali kwake? Kama umekubali basi mtumie kakitu muongezee kwa mchango wake, na ndio uweze kuafikiana lengo lake ambalo anatafuta 200,000, na hili litafikiana kwa msaada wako na kwa mchango wako. Basi tuone kwamba tumesaidia lile, si kwake yeye bali ni Radio Maria hapa Kenya, hapa Nairobi, ndio tuweze kuendeleza uinjilisti wetu kama parokia ya hewani. Kwa sasa basi naomba niwaage nikimshukuru Subanis na wote ambao wamehusika. Ni Mungu Mwenyezi azidi kuendeleza kufanya kazi yake kututumia sisi, na hadi hapo kesho majaliwa ya Mungu Mwenyezi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi wapendwa wa Mungu, tukae na amani, tumsifu na tumtukuze Mungu kwa maisha yetu. Tuwe na amani.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as we continue to follow our Lord and accept His invitation that we know Him better, we may serve Him, and eventually we may be